Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyotujalia. Majina yangu ni mchungaji na mwalimu Bright Nyahende. Leo tunaendelea na kipindi chetu bora cha Siri ya Ndoa na Malezi Bora. Tunapitia kitabu chetu cha Siri ya Ndoa na Malezi Bora, kitabu ambacho kimekuwa baraka, kimekuwa neema, kimekuwa ustawi kwa watu wengi. Kama hujapata kopi yako, jitahidi uipate. Kwenye kitabu chetu cha Siri ya Ndoa na Malezi Bora, mstari wa sura ya 88 kuna kichwa kinachosema chanzo cha migogoro katika ndoa. Familia nyingi zinapita katika migogoro, zinapita katika changamoto. Kuna vyanzo vingi vya migogoro katika ndoa, ila leo nataka niongelee chanzo kimoja ambacho sura ya 88 ya kitabu chetu cha Siri ya Ndoa na Familia kinasema utofauti katika dini. Watu wengi wanakuwa wanapendana, lakini wakitoka dini tofauti. Mkristo anapenda Muislamu, Muislamu anapenda Mkristo, na kwa sababu ya penzi wanaamua kuungana na kutengeneza familia. Lakini Biblia yetu kwenye kitabu cha Mithali 27:17 kinasema kama vile chuma kinavyochuma ndivyo mtu amnoavyo mwenzake. Kwa hiyo Biblia yetu inatufundisha kwamba watu wanapokaa wawili, kila kimoja anatamani kumtengeneza na mwingine afanane kama yeye. Kama mtu aliye Mkristo anapoamua kuwa Muislamu, ni kawaida pasi na shaka atatamani yule Muislamu aweze kufanana na yeye Mkristo, au yule Mkristo atatamani, yule Muislamu atatamani alipomuoa Mkristo afanane na yeye Muislamu. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi walioana katika dini tofauti, mwisho wao huwa wanakutana na migogoro. Inawezekana wao kama wanandoa wasio na migogoro wakawa na amani, lakini msukumo kutoka nje ya mapenzi yao, msukumo kutoka kwa wazazi, msukumo kutoka kwa ndugu, msukumo kuleta kutoka familia, unaweza ukaleta mafarakano na migogoro na ndoa ikakosa amani kabisa. Lakini wanaweza wakawa na amani kwa muda mfupi, lakini wakishapata watoto, watoto wengi waga wana tabia kufuata dini ya mama yao. Kwa watoto wanapoanza kukimbizana kufuata dini ya mama, kama baba ameshika imani thabiti, waga migogoro mingi inatokea kwenye familia. Watu wengi walioana wakiwa na dini tofauti, kuna wengine wanatamani tu kubadilisha dini ili ampate mtu, akishampata mtu anarudi kwenye dini yake, lakini mwisho wa siku ni migogoro mikubwa. Na mpendwa mtakatifu mwana wa Mungu, mimi ni kushauri kama kweli umeshika dini thabiti pasi na shaka, unajua misingi kamili ya Ukristo, kama kweli unajua misingi thabiti ya Uislamu na unaamini unachokiamini katika dini yako, jitahidi kwa kila namna, kwa kila sababu, usioe mtu usiyefanana dini. Napomaanisha dini, sina maana ya dhehebu, sina maana ya Mkristo na Mkristo, namaanisha Muislamu asiolewe na Mkristo, wala Mkristo asiolewe na Muislamu. Utakapofanya hivyo, itakuwa ni moja ya hatua itakayokusaidia kupunguza migogoro kwenye familia yako. Lakini ukiamua kuchanganya dini, ujiandae kwa lolote litakalotokea mbele. Mungu wa mbinguni akubariki, neema ya Kristo kufunike. Na kusisitiza tena, kama wewe ni Mkristo usijaribu kuoa Muislamu. Kama wewe ni Muislamu usijaribu kuoa Mkristo, isipokuwa tu mmepatana kwamba tutakubali kuabudu dini yetu moja. Mungu akubariki, neema ya Kristo kubariki, neema ya Kristo kufunike. Amen.